Sasa mwanangu, moshi wa sigara.
Wewe sigara wote wana hela wewe. Wanafikiri mia mia ngapi zinazonitoka hapa? Hebu mwambie jamaa yako huyu.
Ah,
Sigara ina hela gani jamaa wangu gonzo?
Sigara wote wana hela
sigara
Wewe
wewe.
usivutie kwanza hapa
Kaa hivyo hivyo sasa.
umekaribia kufa wewe.
masigara, masigara afu chelo
Kaa hivyo hivyo.
Mvuta sigara siku zote yani amejitabiria kufa maisha yake.
choangalia sigara.
Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi?
Kitabu ninacho mimi,
Uvutaji wa
Imeandikwa wapi?
kitabu ninacho mimi.
sigara haujaandikiwa pale
Ah ah.
Binti Shabani amekaa miaka mingapi kwa kuvuta nyota?
kwamba ni nini, kwamba ni nini?
Binti Shabani amekaa miaka mingapi anavuta nyota?
Wajua nini MC? Ni kitu kimoja. Kitabu nacho mimi. Nitakuja aje nimuonyeshe.
Kitabu cha nini?
Kitabu cha onyo.
Mimi najua vitabu ni Bible, vitabu ni
Onyo,
Unavuta sigara uone kama
Bible.
unavuta sigara.
imeandikwa kwa karatasi.
Wewe.
Piga chini jamaa wangu.
Kitabu ni Bible shehe wangu.
Achana dogo na masigara mchina, masigara ya nini?
Yaani mwanangu mtaani napita fegi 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 mchina.
Tunavuta sigara tunamiliki renji na benzi.
Sasa
Tunavuta sigara tunamiliki renji na benzi.
utanunua lini hiyo renji?
Tanunua lini? Kaa hivyo hivyo sasa.
Una hela kununua?
Kaa hivyo.
Mzee
Watachi
Sasa
Juma kakaa miaka 90 hajawahi kumiliki chuma kama hiyo.
haja kumiliki chuma kama ndo haja ya huyo miliki wewe, sahau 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 mchina, yaani hapo
unasema Mzee Juma, unaongelea Mzee Juma. Hapa hapa anaongea Mchina, sio Mzee Juma sasa. Hapa anaongea Mchina.
Na wewe hakuna kitu kama
sahau.
Milioni
Unavuta fegi afu ununue nanili
hicho. Labda ni
Relax, sikia, relax.
ununue.
Safu hii hapa sawa.
sikia.
Milioni 35.
Labda ni
Umeshanielewa?
Ah, mzee, ona wewe
Milioni 35.
labda ni alenge mimi, ndio nimenye chuma.
kununua gari 30.
Wewe sahau shilingi tulia.
Yaelekea wapi sasa? Yaelekea wapi
Haja pena
Unajua nini
sasa?
lifti.
wewe?
Yaelekea wapi sasa?
Wewe tulia tu nani.
Unajua nini? Wewe hujui kitu jamaa wangu, wewe tulia.
Hii ngoma ipo paka Bongo. Hii ngoma ipo paka Bongo.
Chuma gani?
Ah, nasema hizi ngoma zote ziko paka Bongo. Maudi haya hapa hivi. Mabenzi.
Wewe sikia.
Wewe.
Masubaru, Matoyota, Maklauni.
Wewe
Tuna watu wanavimba na milioni 16.
sikia wewe, milioni 16 wapi?
OMC. Oa. Nakuaje baba? Kama
Cheki Kluger kama
Kama kaa.
kawa.
hii hapa, hii
Sana.
Shokali.
Kluger yenyewe ina milioni ngapi unajua?
Mzuka mwingi.
Sasa
25.
Sasa huyu wa kununua Kluger.
wewe.
Kama kawa jamaa.
Huyu wa kununua Kluger tachi.
Fulu kabisa. Ya wewe amini mwanangu sana.
Sasa Kluger hizo ni gari za kukagulia mashamba
Utanunuaje
Tupo hapa
huko.
Kluger?
sasa, sikia
Wapi
Mashamba huko.
mwanangu, au sio?
man?
Mwambia.
Ngoja eti jamaa.
Wewe unasema Kluger.
Sikia.
Chuma gani?
Hebu angalia.
Huyu ndo mjanja anaelewa.
Tulia, sawa, ngoja, anaelewa sawa, ngoja, anaelewa, ngoja.
Huyu ndo anaelewa machuma ni
Eti wewe una ndoto za kumiliki chuma gani hapa hivi kuwa na mzigo?
hapo hivi.
Ah, oa mwangu tie, sikia utazi au sio? Hizi habari ziue. Saa tusiweke kijiwe nongwa.
Kwa nini? Ah, tulia, si ndio nilikuwa namwambia jamaa,
Achana habari za magari kwanza, saa. Achana habari za magari. Ziue tu mwanangu ti.
Chana naye wewe.
Kuishi. Ziue mwanangu.
Wati mwanangu, jamaa wangu.
Oye machuma ye mwenyewe hata haelewi huyu. Ukute nendo.
Sikia, kuelewa anaelewa, kuelewa anaelewa, ila ndio hivyo jamaa.
Wa mbona kinyonge jamaa, shida ni nini?
Wa mchine. Da. Wa mwanangu we. Sometimes sema unaweza ukafanya kitu afu ukaonekana kama mshamba au mjanja au sio?
Kwa nini?
Ila nini da? Shemeji yako mchina. Saa wewe na T nadhani mnaelewa emi.
Kwa cheza hapa hivi.
Ah. Falini enjo yule pale kiswaswadu kile.
Saa. Si unaelewa? Wa mwanangu we. Nakumbuka nyie ndo ni wangu ambao mliweka kipaumbele kuhusu ile issue ya ile lei saa.
Ile issue. Si shem.
Yule alinikuta na SMS au sio? Tulia mzee tu, usicheke, usicheke, usicheke.
Ngoja kwanza.
Oa.
Demu gani unamzungumzia?
Emi, naongelea Emi ambao mmetoka kusuluhisha juzi ti. Sawa. Umeona mshikaji? Oa mchina.
Sasa
Demu hapo juu.
Umeona? Sasa yule malikia mwanangu mmesulisha about SMS, sawa. Ila huwezi amini sawa. Emi, juzi kati mmemtetea kuhusu SMS, si unaelewa? Da. Mtoto kaficha SMS ya achieved. Lakini ndo ile nikawaonyesha nini mkasuluhisha akakili damu yangu sawa. Lakini hawezi amini sawa. Yule mtoto Fido nimekuta meseji zake kwa ule mtoto kibao mwanangu. Sema nimeshindwa kuvumilia washikaji zangu sawa.
Sawa sawa.
Nimeona maumivu yangu ganzi yake hata pombe haito ni aje.
Unajua nini jamaa wangu?
Oh.
Mambo mengine jamaa ni stress. Unajua hao watu wana mambo mengi sana. Unajua bora ujikubali mwenyewe, ujipende mwenyewe kibonge. Jamaa wangu utakuwa umepushana mambo mengi.
Unajua
Watakutoa roho tena watakuua.
Ah, sawa, sawa.
SMS umekuta sawa, kawaida.
Yeah.
Unaweza unaelewa jamaa katika hayo mambo ila
ishi kama Yesu.
Sawa, tunaishi ila nini?
Ishi kama Yesu.
Tunaishi lakini sema nini?
Sio kuishi kama Yesu jamaa wangu.
Da,
Bwana maelekezo.
Hawezi.
Hata Yesu pia kuna muda alisanda, kuna muda alisanda,
Unaishije?
Ya, kuna wakati sio yani tuongelee issue serious sawa.
kuna muda alisanda, Kwa hiyo hayo mambo bana ni piga moyo konde jamaa wangu.
Sawa, tuongelee
Nipe shida nini?
Kwani shida ni SMS tu au nini?
issue serious sawa.
Shida nini? Tupe mkanda mzima.
Yule malikia sawa, yule malikia hawezi amini sawa. Wewe nadhani haumfahamu ila unamfahamu yule mtoto Emi yule. Umeona?
Sintawakati hapo.
Yule mtoto mimi sinianza naye katika kuishi MC sawa. Na mimi nikajiweka pale.
Umeona sasa tukaishi, ila kuna dei moja sasa mtoto kanizingua kinoma yani.
Safi safi wewe.
Kisa kuna SMS sawa nilikosea sawa. Kuna SMS kweli nilitumiwa na malkia mwingine.
Kwa nimekosa ni wewe.
Sawa. Ah, sasa si ndio hawa washikaji walisuluhisha ikaisha.
Bwana
Mimi natetea point yangu, ngoja natetea point yangu.
Msikilize amalize.
Waswahili wanavyosema ni hivi. Mwanaume akichelewa kurudi usiku, msamaha tunaomba msamaha. Ila mwanamke akichelewa kurudi usiku ndoa
alizungumzika.
Hilo hilo
inavunjika.
Sasa
linaishaje hilo swala?
Yaliyozungumzika kabisa jamaa.
cha kukushauri mimi jamaa yangu, sawa?
Kwa hiyo jamaa yangu kazi ni moja.
Namba yake unayo?
Nambake nayo.
Namba yake unayo?
Tuliza akili kama mandonga.
Nambake nayo.
Hebu mpigie, maana mimi sitaki kuonekana mimi mpuuzi.
Ama saizi pokea simu yangu kutokana na nini?
Kwani asipokee?
Nimetoka kumharibia, yani sio kinyonge.
Ah, umeshaanza kumharibia?
Hawezi
Kutokana na nini nimekuta SMS paka za yule dogo Fido mwenye turasta nimekuta SMS mwanangu.
Kwa tumie namba nyingine au?
Ah.
Yule dogo kumbe alikuwa naye mwanangu.
Bwana tumie namba nyingine, maana mimi sitaki kuonekana mpuuzi.
Sawa, juzi aliniambia anaenda kwao mtoto si nini
sema nini? Oa.
Huyu demu anazingua na yeye
kusalimia, lakini yake ndo hayo.
Unajua nini mwanangu?
sometime, tunajua mwanangu wanawake wenyewe.
Unajua nini? Yule manzi ana mambo mengi sana mwanangu, au sio?
Sawa mti.
Mambo mengi. Alafu yani mambo ya mitandao, yani mambo ya kimitandao shazi. Yani manzi
Sema ndo hivyo muni akipenda.
Facebook, Insta, TikTok sana uongo.
nakwambia, yani
Ma TikTok mengi.
Ngoja, ngojeni.
kwanza kwa mitandao ya kijamii anajiita kuniviva.
Oya, oya. Oya, oya.
Ndio utachoka.
Oya. Sikilizeni.
Utamweza kweli huyo baba?
Utamtafuta huku mtaani anaitwa Emi. Ukienda huko kuniviva.
Kule anaitwa jina lingine.
Viva wai.
Hata malaika kuletea, hata malaika anaweza katuma ile maombi, mama anaweza katuma maombi kwa mtoto wake.
Sema nini jamangu? Sema nini jamangu? Yule shemeji au sio?
Mara unaitwa Viva, mara unaitwa Emi.
Yule shemeji au sio?
Masela
Sikia,
Kwa sasa
mnanifundisha, mnanielekeza.
ngoja ngoja jamaa, yule shemeji fanya kitu kimoja au sio?
ya sasa tuelekeze.
Namba zake si unazo?
Namba zake ninazo.
Wewe ni shemeji, mpigie simu.
Tumcheki.
Haizi pokea simu ti. Haizi pokea simu titachi.
Fire sawa sawa, mimi shemeji yake.
Namba yake si
Ti haizi pokea
Namba zake
unayo,
simu.
sinazo.
mcheki.
Ngoja nimcheki.
Hapo.
Ngoja nimpigie.
Mpigie T kwako yeye anaweza akapokea.
Alafu leo kwambia kitu kimoja sawa. Unamuona huyo Shenzi type?
Ah.
Yaani siku ile mimi wakati siku ile nalumbana naye kule juu ghetto.
Wewe tulia, type nini we jamaa wangu? Yule ni shemeji, yule ni demu wa mtu, ni shemeji wa mtu.
Tulia, inaita
Inaita?
Inaita hii hapa.
msogee.
Weka loudspeaker kabisa, weka loudspeaker.
Hello.
Halo.
Vipi shemu?
Shem, niambie.
Ah, fresh da se mbona hata sielewi shemu, vipi tena maana yani
Yaani tena shem, sitaki kusikia chochote wala sitaki kusikia chochote. Yaani kitu chochote sitaki kusikia. Sio unanielewa shem.
sikia. Sikia.
Rafiki yangu kanipiga, yaani kanipiga. Unajua kanipiga. Yaani hapa sasa tunapoongea naye nipo kituoni. Sio unanielewa shem. Yaani sitaki kusikia chochote, sitaki.
Tulia, unajua ni shemu lake. Sikia, ni kitu kimoja. Tunajua we mwenyewe kama hivyo ameshasema amekutana matext kama yote.
Yaani sio unanielewa, mimi amenipiga na nisema vitisho hapana. Yaani sitaki kusikiliza.
Hapana, samehe
Anatoa vitisho nakaa bila amani, siwezi.
sasa unajua nini shemu lake? Unajua nini? Sikia.
Yaani siwezi kukusikia. Yaani siwezi na sihitaji kusikia chochote.
Nisikia, nisikie vizuri, sikia, nisikie vizuri, nisikie vizuri, nisikie vizuri. Wewe ni shemeji yangu na umekubali kuishi na jamaa tangu kitambo. Alafu sasa hivi ndio umeshaanza kuleta paparasi. Wewe una maana gani?
Yaani siwezi. Hivi unajua kama kanipiga, yaani amenipiga, yaani siwezi.
Wewe upigwe, una mwili wa kupigwa wewe, mpuuzi.
Sikia wewe.
Sikia wewe nikuelekeze. Ngoja wewe, ngoja. Wewe tuambie masuala kituoni mama yangu, sisi wenyewe vituo hao wenyewe hivyo vituoni sisi wenyewe tunafugia kuku. Tunafuga kuku kituoni hapo.
Unajua nini?
Au sijui mapoli, au ni migambo mama yangu, bado hujapigwa. Bado hujapigwa. Wewe umeshapigwa kweli wewe?
Nimeshamwelekeza kila leo.
Piga fimbo ya kichwa kama anaua nyoka. Wewe. Ah. Unaanza kuwa kiburi.
Manza anazingua, manza anazingua.
Huyu mwanzo
Zile bukubuku za bodaboda.
Tulia, tulia.
Navyoongea na
Sasa wewe unajua nini? Unajua nini?
Mpuuzi huyu.
Yaani sisi ndo wale maanta.
Huyu ni mpuuzi.
Sisi ndo wale maanta. Wewe kama umekubali kurudi kwa jamaa yako, rudi, ila kama unataka
Kituoni tena.
Achana naye.
ujipindue hivi, wewe sema, ila si furaha yetu, furaha yetu.
Tunawinda paka chooni.
siwezi kuwasikia. Rafiki yangu amenipiga, navyoongea yaani hapa navyoongea
Sikia. Wewe umepigwa hata hujauliwa, umepigwa hata hujauliwa, umepigwa hata hujauliwa.
Kapigwa bila
Ngoja wewe, hao wanaokuja au polisi wanaokuja nao waambie waje na vifaru 6, mabomu kama wanaona baba Jeni 12. Mama yangu waje vizuri. Sivalishwe pingu mimi. Navalishwa cheni.
Watu watekwa mpaka chooni.
Cheni sio pingu.
bila amani. Tena nitambua hilo, yaani bila amani.
Bila amani, amani ni nani? Nataka uishi kama Uturuki. Bomu nje nje mama yangu. Amani tena, nataka uishi kama Uturuki au Ukraini.
Anatakiwa akubali.
Unakula umeshikilia chakula mkononi wewe.
Vita hamna.
Anatakiwa akubali.
Hapa ni Nyange.
Wewe umeanza tena, kumbe unadharau wewe siku hizi eti. Mimi nakuja hapo nyumbani tunaongea tunayamaliza. Tunaonekana wapuuzi.
Nakata matendo, naona yaani siwaelewi kabisa. Na maskani kituoni.
Njoo nao 12, njoo nao 12, na waomba 12 watafia kwenye huu mkono.
Unajua Bruce Lee alipofia?
Shamba huyu.
Ndo hapa mama, ndo alipofia hapa Bruce Lee.
Shamba, mkatie na simu, mkatie na simu, mkatie na simu.
Kwa hiyo
Mkatie na simu, mkatie,
Achana naye.
Shamba.
mkatie.
njoni wengi.
Umeona?
Anazingua, mkatie foni.
Umeona sasa huyo malikia.
Hapana jamani, ni wa kawaida.
Kwanza ni wapi tunapoelekea?
Jamani, sio hata mbali, ni hapo tu.
Ndio wewe kutumia SMS hapo sasa hivi.
Wewe kutumia SMS hapo.
Hamna.
Naona paka nikukumbusha sasa hivi unaona sasa hivi.
Wewe unaona date na mtu jambazi.
Jamani, sio jambazi, ni wa kawaida tu.
Kwanza maeneo ni wapi njia tunapopita ni wapi?
Sababu picha ni wapi?
Hapo tu, yani hii njia tunapita ni sio mbali.
Hapana, tuna silaha afande, chezee huko afande.
Njia zenyewe, yani njia zenyewe zinapoonekana ni njia hatarishi. Kwa hata mtu mwenyewe tunaenda kudili naye ni hatari sana.
Jamani, sio mbali.
Sawa, tuongoze njia.
Au mmezulumiana katika upigaji? Kwa hiyo ndo hapa.
Ndo hapa.
Hakika ndo hapa.
Ndo hapa tushafika.
Sawa sawa.
Afande, inaonekana huko afande sio poa, kuna vijana ni wengi sana afande.
Hao ndo tunawatafuta.
Afu inaonekana
Hao ndo jeshi la polisi inawatafuta.
Ila afande kuna mbavu afu hatuna silaha.
Sasa hao mimi kwa experience yangu tunaweza tukwa follow.
Wewe mtumiwa unamjua?
Namjua.
Sasa tuna kwa sababu ya mtumiwa ambao ni kama hapo afuta bangi, kwa sababu ya mtumiwa aliokufanyaje? Aliokusumbua kusumbua wewe.
Haya.
Umeona sasa? Mimi kweli mwanangu kale kama kama nielewa ile inaishi nacho kweli kweli mwanangu analeta maelekezo geto.
Hiyo chuga chuga.
Oya siku hiyo mani.
Poli nini?
Siku hiyo mani imedondoka sasa. Ile mwanangu ile. Nimefika geto. Sasa mbona naona kama kuna mabadiliko hapa? Kuchumpu ndani yani mzima mzima kama Alisa wa Rapture. Na buti paka ndani. Nikaingia paka wewe unaelewa.
Tano.
Polisi hao.
Umeona bwana? Yaani ndio bwana nakwambiaje, yani huyu Malikia sio kwamba eti kwamba umeona kama nimekupenda wewe sana.
Kwanza
Salama. Sio kwamba nimekupenda wewe sana. Mambo vipi?
Sina sasa kutoka kituo cha polisi kati.
Tena shida nini tena?
Ulinzi.
Wazee shida
Mama mwenyewe ndo huyo.
Shida nini? Shida nini kwanza
Nini tatizo? Subiri kwanza afande, sawa. Sawa, Natii sheria ila
Na yule aliyekuwa hapa vitisho yuko wapi?
Jamani, na mimi tena shida ni nini?
Tulia hivyo hivyo.
Sasa wakubwa, shida ni nini? Haya mambo yanazungumzika tu, mbona tunaongea
Nyie ndio tunawatafuta.
Sasa mnanitafutaje sasa? Mmeshindwa kutafuta kule wakina Mboi, mbona mtafuta mimi jamani?
Wewe ndio unamiliki.
Shida ni nini? Shida ni nini?
Kaa chini kwanza.
Shemu, tafuta nani biliani?
Nyie msimuache
Biliani jamani.
Afande Chacha.
Shida ni nini? Shida ni nini? Hapo penyewe nimefiwa jamani, nimefiwa.
Jamani, Ndani mpaka Serikalini.
Nimefiwa jamani. Nimefiwa. Nimepigiwa simu sasa hivi hapana, nimefiwa. Samanini jamani wakubwa.
Samani nini?
Na matatizo jamani.
Matatizo gani?
Na matatizo Matatizo.
Matatizo gani? Matatizo yapi?
Nimefiwa.
Umefiwa na tuko saa ngapi?
Nimefiwa, nimepigiwa
Umepigiwa simu saa ngapi?
Saa 7.
Saa 7 simu yako
Saa 7 mchana. Nimeweka chaji asubuhi ile saa 1 afande. Ndio afande. Ndio afande. Huyu ndo kaniponza afande. Huyu ndo kaniponza. Hapana afande. Kaniponza.
Afande, piga pingu.
Umeshasahau shemu.
Kutuambia
Tunaenda kumsuta mtu Igogo shemu.
Sitaki hata kusikiliza.
Shemu jamani. Niko chini ya makongoro yako shemu afande.
Huyu ni mtumiwa, huyu ni mtumiwa. Tusikize nini?
Tunajua.
Mtumio nimekula miwa afande.
Tulia, kaa chini.
Mtumio nimekula miwa.
Nataka kumpiga askari au?
Hapana.
Sasa tulia, tulia, tulia hivyo hivyo.
Afande. Samanini afande, samanini.
Samani nini? Samani nini?
Kwani shida ni nini? Shida nini?
Ujue kosa lako.
Eti shemu, shida ni nini?
Wewe ujue kosa lako. Ujue kosa lako.
Jamaa, shida ni nini? Mbona tunaona machenga chenga, naona picha picha.
Matamba.
Ah, wewe ndio unatukana serikali. Wewe unatukana serikali.
Ah, hapana, na matatizo kwanza jamaa yangu. Na matatizo.
Tulia.
Shemu. Umeshasahau na kugawia hiyo skola shemu.
Hela jamani.
Tulia.
Tunakunywa maziwa shemu ya mbuzi.
Kaa chini.
Shemu wangu.
Imekuwa hayo tena.
Sitaki kusikiza kama sikuelewi.
Utamsikia nani kama unataka kunisikia mimi shemu wangu?
Simama tuelezea mbele. Simama, simama, simama juu.
Nimefiwa hapana.
Umefiwa na tuko hapa.
Hapana, nimefiwa.
Umefiwa tuko hapa.
Nimefiwa, nimepigiwa simu hapa.
Umefiwa na nani yako?
Nimepigiwa na shangazi yangu hapana.
Umefiwa na shangazi yako?
Eh, shangazi yangu ndio Amekufa leo.
Umefiwa lini wewe na shangazi yako?
Ni kweli
Saa 7, saa 7. Saa 7 hapa.
Umefiwa saa 7.
Eh, mpigiwa simu asubuhi saa 1. Eh, na shangazi yangu. Hapana, hapana, sio hivyo. Jamaa.
Tulia.
Umeniponza jamaa.
Chini kwa chini.
Umeniponza jamaa yangu.
Amekuponza nini? Amekuponza nini?
Sasa si mambo ya mahusiano na huyu. Mimi naingianaje hapo?
Hatutaki kujua, hatutaki kujua. Simama juu. Simama juu afande, piga pingu. Piga pingu.
Mkamalizie ndani, mkamalizie utuo.
Simama juu, simama juu. Tembea.
Kwa hiyo kituo gani?
Shangazi, mpigie simu shangazi.
Shangazi kesha chimba.
Yupo hai.
Afande.
Mochwari akati shangazi kachimba, wewe ndio unaenda kuchimba.
Yupo hai.